Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jengo la ghorofa 7 la poromoka mjini Nairobi. Licha ya hatua za dharura kuchukuliwa kwa wakati, watu wanne bado wamekwama. Iwapo Urusi iliuingilia uchaguzi wa Marekani au la, bado watokota kufuatia mwanasheria mkuu Jeff Sessions naye kuhojiwa na kamati ya seneta. Mauaji ya albino yakizidi nchini Malawi na Msumbiji, Tanzania yapungua. Mariam aliyeshambuliwa miaka 9 iliyopita akumbuka madhila yaliyomkumba.
Watu usiku huo walivamia, walipovamia wakavunja mlango, wakaingia chumbani kwangu, wakanikata mikono yangu yote miwili.
Na katika michezo leo, Cristiano Ronaldo ajikuta matatani na sheria. Mamlaka nchini Uhispania mkuta mchezaji huyo tajiri zaidi duniani kwa kosa la kukwepa kulipa kodi ya mamilioni ya dola.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Watu wanne bado hawajulikani waliko baada ya jengo la ghorofa 7 kuporomoka katika eneo la makazi mjini Nairobi. Jengo lilikuwa na wakazi zaidi ya 120. Gavana wa mji wa Nairobi ametoa wito kwa mmiliki wa jengo hilo kujitokeza na kuwasilisha ramani ya jengo ili kusaidia uokoaji. Gavana Evans Kidero amesema takriban majengo kati ya 30,000 hadi 40,000 yamejengwa bila kibali mjini Nairobi, hivyo kuwa hatarini kuporomoka. Mwandishi wetu Ansoi alikwenda eneo la tukio na kutuandalia taarifa hii.
Ni zoezi linalofanywa pole pole na kwa makini. Huenda kuna manusuru chini ya vifusi, hivyo basi ni muhimu kuhakikisha kuwa hawatajeruhiwa. Jengo lililoanguka lilikuwa na urefu sawa na lile ambalo liko kando yake, lakini baada ya kuporomoka lilibaki hivi tu. Kama majengo mengine hapa, hili lilijengwa na kuhamiwa bila idhini ifaayo. Hata juhudi za kuokoa watu zimezuiwa na ukosefu wa njia za kupitia kufikia eneo hili.
Tunapata vifaa vyote tunavyohitaji, lakini hatuwezi fanya kwa haraka kwa sababu tunahofia tunaweza fanya kwa haraka tuwaumize wale wako hai hapa ndani. Kwa hivyo itachukua muda mrefu, siku 3 ama 4, kwa sababu tunafanya kwa utaratibu kuangalia maslahi ya wale wako ndani na wale pia wanafanya hiyo kazi ya rescue, search and rescue operations.
Jamii zilizoathirika zimepata makao katika shule jirani baada ya kuokolewa na kuondolewa kutoka jengo hilo muda mfupi kabla liporomoke.
But hiyo ilianza one week ago. Hii ambayo tulianza kama inaanza tu na cracks kutoka hapo chini. But sasa mwenyewe akakuja akapiga, mafundi wakakuja wakapiga tu plaster. Vile walipiga plaster, sasa tukajua ni repair tu ya hapa juu kwa ground. Vile walianza hiyo repair, sisi tukajua nyumba iko sawa. Yesterday sasa ndio pia watu walianza tu kuangalia angalia, wakapata tu cracks, imecrack mbaya hiyo side ya stairs ya kupanda. Sasa ikasink. Vile ilisink by 7 o'clock. Sasa sisi watu wakaanza kuambiana tutoke, hii nyumba imeanguka.
Hao wadogo walitoka, hao wanne. Sasa wakabaki wawili, huyu semeji yangu na kijana wangu form 1. Sasa nilikuwa nataka kwenda kuangalia, daktari wakanizuia, sikuangalia. Hata vile hata ni walinisaidia tu, vile nilikuwa natoka tu hivi kakaa tu sekendi 3 ikaanguka. Sasa sijui iko aje.
Jengo ambalo limepakana na lile ambalo liliporomoka tunaambiwa kwamba ni hafifu na lilikuwa limeegemea hili lingine, na kwa sasa wapangaji wamehamishwa na jengo lenyewe linatarajiwa kubomolewa. Lakini wenyeji wengi hapa hawana imani kwamba litabomolewa kwa kuwa amri ilitolewa kubomoa majengo ambayo ni hafifu humu jijini kutokana na uchunguzi uliofanyika mwaka 2015 uliopata kwamba zaidi ya nusu ya majengo ambapo watu wanaishi humu jijini hayafai kwa makazi. Viongozi wa mji hata hivyo wanasema kesi zilizopo mahakamani zimewazuia kuyabomoa.
Sheria zetu za majengo zinasema kuwa yale yasiyokuwa na idhini yetu yabomolewe, lakini wamiliki wengi wametumia mahakama kutuzuia na hiyo inahatarisha maisha ya watu. Nimeziomba mahakama zisitoe masharti ya kuzuia kubomolewa kwa nyumba hizi zisizofaa.
Takriban 3 kati ya majengo 5 ya kupangisha mjini Nairobi hayafai kuwa makazi, hususan wanamoishi watu wenye mapato ya chini. Lakini mengine yanaendelea kujengwa kila uchao bila idhini inayostahili kutoka serikali. Maafisa wa fisadi mjini wameshutumiwa kwa kuendeleza hali hii, na wengi wa wakazi wa mji wenye mapato ya chini wanaona heri kupangisha nyumba kama hizi maadamu bei ya kodi iko chini, lakini wanahatarisha maisha yao. Ansoi, BBC, Nairobi.
Na sasa naungana na Justus Kathenge, mkurugenzi wa kusimamia sheria za mipango miji kaunti ya Nairobi, akiwa katika studio zetu za mjini Nairobi. Karibu sana Justus. Majengo 30,000 hadi 40,000 yamejengwa bila kuhakikiwa. Inaelekea wakazi wa Nairobi wako hatarini sana. Ofisi yako bila shaka ndio wasimamizi. Unalizungumziaje hilo?
Kwa kifupi, asante sana. Kwa kifupi, kuna kamati serikali ambayo iliunda ya kufanya ile tunaita audit ya manyumba, kuangalia yale manyumba yako sawa kwa wenye kukaa na ambayo hayako sawa, yale hayako sawa ifanyiwe testing na material, na yale inaonekana inahitaji kufanyiwa ile tunaita demolition immediately, serikali imbomoe hayo manyumba.
Sasa hilo lilifanyika? Maanake inaonekana halijafanyika kama tayari kuna maghorofa mengine yanaporomoka.
Kwa ukweli imeshafanyika, ni vile pengine watu hawajaelezewa. Kuna sehemu ambayo nyumba ilikuwa imeboromoka mwaka uliopita, na huko ndio kumeanza huu ubomoaji wa manyumba. Sasa kwa pande ya Embakasi kulikuwa na amri watu waende wakafanye audit, wale maengineer na architect pamoja na surveyors na planners, ndio wapate kujua kiasi ya manyumba na hali yake, ndio kukuwe na uhakika ile nyumba inahitajika kubomolewa ni gani na ni teknolojia gani ile itahitajika kufanya ubomoaji wa manyumba.
Tunajua pamoja na kwamba majengo mengi yanatiwa alama kwamba labda hayafai kwa makazi, lakini bado watu wanaendelea kuishi humo. Mnachukua hatua gani kama ofisi yenu, au mnakuwa mmezidiwa sana?
Hatuwezi sema tumezidiwa, huwa tuna jaribu tuwezavyo penye alama imewekwa kwa nyumba na watu wanakataa. Tukiona kuna hatari tunajulisha polisi ambao wanatusaidia kutoa watu kwa hizo manyumba. Kuna zile zingine unapata tumeweka alama, watu wanaenda wanaweka rangi, ikiwezekana tunaenda tunashika watu wanapelekwa kotini, ama alama inawekwa tena kuonyesha wenye wanakaa kwa hizo manyumba kuwa ni hatari kukua kwa hizo manyumba watoke.
Justus, kwa kifupi tu, kumekuwa na madai ya rushwa kwa baadhi ya maafisa kiasi kwamba utaratibu wa ujenzi na uhakiki wa majengo haufuatwi. Unasemaje kuhusu hilo, rushwa?
Siwezi nikasema ndio, siwezi nikasema la. Ile naweza sema kama vile gavana alisema, ukiangalia kuna kama manyumba 1500 kufikia 2000 ambayo imepatiwa idhini na ambapo maafisa wanatakiwa kuwa akiangalia vile inajengwa, na kuna mengine ambao hata hawajapata idhini na ni kama 4000 5000. Sasa ukiangalia tuko na maafisa kama 15 ambao wamehitimu, wale tunaweza sema they are qualified kuangalia hizo manyumba. Kwa hivyo unapata kuna changamoto yao maafisa kuwa kila mahali kuangalia ni nini inafanyika.
Shukran sana. Ni Justus Kathenge huyo, mkurugenzi wa kusimamia sheria za mipango miji kaunti ya Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Ulaya EU umeanza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Poland, Hungary na Jamhuri ya Czech kwa kutowachukua wakimbizi kama ilivyokubaliwa katika makubaliano ya pamoja ya mwaka 2015. Kamishna wa EU kuhusu uhamiaji Dimitris Avramopoulos amesema nchi hizo tatu zimepuuza wito uliokuwa ukitolewa mara kwa mara kutoka kwa maafisa waandamizi. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameshtumu vikali hatua mataifa kadhaa ya Kiarabu ya kuitenga Qatar kwa kusema sio ubinadamu na ni kinyume na maadili ya Uislamu. Bwana Erdogan amesema kutekelezwa kwa hatua hiyo iliyochukuliwa na Saudi Arabia, Bahrain na falme za nchi za Kiarabu ni sawa na hukumu ya kifo.
Kiongozi wa zamani wa upinzani Afrika Kusini Helen Zille ameomba radhi kwa kuandika katika Twitter yake kuwa ukoloni haukuwa mbaya sana. Amesema kuwa nchini Afrika Kusini asili anakotoka msemaji huleta tofauti na kile kinachosikika, na hili ni moja ya jambo hilo. Mapema mwezi huu chama cha Democratic Alliance kilijaribu kumsimamisha Bi Zille wanachama wake, lakini yeye amesema hatua hiyo inakiuka katiba ya chama. Shinikizo kwa Rais Donald Trump kuhusu uhusiano kati ya watu waliohusika katika kampeni yake na nchi ya Urusi inazidi kumwandama. Ni zamu ya mwanasheria mkuu Jeff Sessions kufika mbele ya kamati ya seneta. Kamati hii imeundwa ndani ya wiki moja tangu kuhojiwa kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa FBI James Comey. Bwana Sessions amekanusha madai ya kutenda makosa. Beryl Mwambani anaripoti.
Senator Jeff Sessions.
Jeff Sessions ndiye mfanyikazi wa ngazi ya juu zaidi katika uongozi wa Rais Trump kujibu maswali kuhusu madai ya Urusi kuingilia kati uchaguzi wa 2016. Uhusiano baina ya aliyekuwa wakati mmoja mshauri wa karibu sana na msaidizi mkuu wa rais Bwana Sessions na Rais Trump umedorora katika wiki za hivi karibuni. Inaripotiwa kuwa Sessions alijitolea kujiuzulu. Leo ana maswali magumu ya kujibu na huenda akakataa kuyajibu. Ataulizwa kuhusika kwake katika kumfuta kazi James Comey aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa FBI.
If, as the president said, I was fired because of the Russia investigation, why was the Attorney General involved in that chain?
Kama rais alivyosema, nilifutwa kazi kwa sababu ya uchunguzi kuhusu Urusi.
I don't know. And so I don't have an answer for the question.
Kwa nini mwanasheria mkuu alihusika? Sijui.
Bwana Sessions alijiondoa kutoka kwa uchunguzi wa Urusi kufuatia ripoti za vyombo vya habari kuhusu mikutano aliyokuwa nayo na balozi wa Urusi, mikutano ambayo hakuweka wazi hapo awali. Wanachama wa Democrat kwenye kamati wanamtaka Bwana Sessions kufafanua zaidi hadharani taarifa alizotoa wakati alipoitwa kuidhinishwa mwezi Januari. Wakati huo alisema kuwa kama mshauri wa Donald Trump hakuwasiliana na maafisa wa Urusi wakati wa kampeni za uchaguzi wa urais.
If there is any
Kama kuna ushahidi wowote kwamba mtu yeyote alikuwa na uhusiano na kampeni ya Trump aliwasiliana na serikali ya Urusi wakati wa kampeni, utafanya nini?
Senator Franken, sina ufahamu wowote kuhusu shughuli hizo. Nimeitwa mtu mwingine mara moja au mbili katika kampeni. Sikuwa na mawasiliano na Warusi na sina uwezo wa kutoa maoni kuhusu swala hili.
Mada ya tatu ya mahojiano itakuwa ikiwa mwanasheria mkuu ana maarifa yoyote kuhusu kama rais hurekodi mikutano yake katika Ikulu. Rais Trump alidokeza katika mtandao wa Twitter kuwa kuna uwezekano wa kuwepo kwa rekodi ya mazungumzo na James Comey. Haijulikani kama rais anakubaliana na uamuzi wa Sessions wa kutoa ushahidi hadharani mbele ya Congress.
Success, including MS-13.
Huku White House ikikabiliwa na kashfa na kikao cha leo kikiwa na umuhimu mkubwa, Donald Trump amekutana na baraza lake la mawaziri na katika tukio lisilo desturi, viongozi wa ngazi za juu walichukua fursa hiyo kumlimbikizia Rais Trump sifa za kifahari.
Mr. President, thank you for the honor to serve the country. It's a great privilege you've given me.
Haya yanafanyika huku Washington ikijitayarisha kwa siku nyingine ya kukumbwa na misukosuko ya kisiasa. Beryl Wambani, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Watu takriban 4 hawajulikani waliko baada ya jengo la ghorofa 7 kuporomoka katika eneo la makazi mjini Nairobi. Gavana wa mji wa Nairobi ametoa wito kwa mmiliki wa jengo hilo kujitokeza na kuwasilisha ramani ya jengo lake ili kusaidia shughuli za uokoaji. Mwanasheria mkuu Jeff Sessions amefika mbele ya kikao cha Senate nchini Marekani. Kamati hiyo imeandaliwa ndani ya wiki moja tangu kuhojiwa kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa FBI James Comey. Bwana Sessions amekanusha madai ya kutenda makosa. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amekutana na kiongozi wa chama cha DUP cha Ireland Kaskazini Arlene Foster ili chama chake kimsaidie kuiunga mkono serikali ya chama cha Conservative. Bi May hakusema chochote baada ya mkutano huo, lakini Arlene Foster ameandika katika mitandao ya kijamii kuwa mazungumzo yamekwenda vyema. BBC inafahamu mapatano kwa kiwango kikubwa yameafikiwa. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Furaha iliyoje kwa chama cha DUP.
Wabunge 10 tu na kiongozi wao ndiyo sasa wanashikilia madaraka makubwa. Na kwa hiyo wakati baraza la mawaziri likikutana leo asubuhi, kulikuwa na swali wazi la kuuliza: je, chama cha Conservative tayari kufanya mapatano na chama cha DUP? Jibu ni ndiyo.
That we ensure that we have a stable government that can govern in the And one of the ways we can do that is to talk to the largest party in Northern Ireland in order to make sure that we can have the support
Nafikiri ni muhimu tunahakikisha tuna serikali iliyotengamaa inayoweza kutawala kwa maslahi ya taifa, na njia mojawapo ya kufanya hivyo ni kuzungumza na chama kikubwa kuliko vyote Ireland Kaskazini ili tuweze kuhakikisha tunaungwa mkono.
enable us to negotiate a good Brexit deal and also introduce the policies that the country ensure that our public.
Kwa hiyo huenda chama cha DUP kikataka nini badala yake juu ya kile kinachotarajiwa kuwa mpango usio rasmi unaofanywa na chama cha Conservative, ambapo DUP kimeahidi kukiunga mkono katika kura muhimu bungeni. Ingeweza kuhusisha fedha, nyongeza za vitega uchumi katika mahospitali au barabara, na ulindaji wa marupurupu ya fedha kwa wastaafu. Vyama vingine wakati huo huo vinaangalia jinsi chama cha Conservative kinavyoweza kudhurika kwa urahisi.
Mrs May promised the electorate that we have a strong and stable government, and what we've got is a shambles.
Bibi May aliahidi wapiga kura taunda serikali madhubuti na imara, na tulicho nacho sasa ni vurumai.
And she said she wouldn't have a coalition of chaos, but that's exactly where we're heading.
Ukweli ni kuwa nchi inastahili kupata serikali inayofaa itakayotawala kwa niaba ya walio wengi na sio walio wachache.
I mean, the truth is the country deserves a proper government which will rule on behalf of the many, not simply the few, which is what we have at the moment.
Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa Downing Street mapema hii leo wakati kiongozi wa chama cha DUP alipowasili kufanya mazungumzo. Inatia wasiwasi chama chake kitafikia wapi kumweka Bibi May madarakani. Lakini baada ya ukosoaji, maua ya bouquet kwa Theresa May. Mambo yatakuwa sawa tu, risala inasema kwa furaha. Chama Omari Matata, BBC.
Albino bado wanaishi kwa hofu katika baadhi ya maeneo barani Afrika, huku mashambulio na mauaji albino yakiwa yamepungua nchini Tanzania. Nchi za Malawi na Msumbiji hali inaonekana kuendelea kuwa mbaya zaidi. Leo ni siku ya kimataifa ya kuelimisha umma juu ya masuala ya albino. Tunakuletea simulizi ya binti Mariam Stafford ambaye miaka 9 iliyopita alishambuliwa na kukatwa mikono. Sasa amepata matumaini mapya baada ya kupata mashine ya kufuma nguo.
Watu usiku huo walivamia, walipovamia wakavunja mlango, wakaingia chumbani kwangu, wakanikata mikono yangu yote miwili. Nikageuka haraka. Nilipogeuka haraka, nilikutanisha macho na mtu ambaye namfahamu kabisa, ambaye ni jirani ambaye nimeishi naye nafikiri zaidi ya miaka 10, ambaye alikuwa ni jirani yangu wa karibu pamoja na familia yangu. Nilipofika zahanati sikuweza kupata msaada kwa sababu kwanza daktari mwenyewe aliniona akakimbia. Aliogopa hata kunisogelea. Hasa nilipopoteza mikono yangu yote miwili, nilipata wakati mgumu sana sana sana, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kukaa na kulala na kufanyiwa kila kitu. Lakini kuanzia nilipopata hii mashine, kiukweli nimefarijika sana. Najiona na mimi sasa bado naweza nikajishughulisha tena kama nilivyokuwa najishughulisha zamani nikiwa na mikono yangu yote miwili. Hapa kwenye mashine nashona skafu, nashona sweta, lakini pia mikono hii imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana sana. Kwanza, kitu cha kwanza inanipa faraja, kwa sababu nikilinganisha na kipindi ambacho nilikuwa sijaipata hii mikono na sasa hivi niko tofauti, hata kifikra niko tofauti. Sasa hivi hata kupika naweza, kukatakata vitunguu, kukatakata matunda naweza, hata kunywa maji mwenyewe naweza.
Ni Mariam Stafford. Shirikisho la soka nchini Ivory Coast latangaza kusafirisha mwili wa Cheick Tiote nyumbani siku ya Alhamis. Ni baada ya ndugu na marafiki kukutana leo nchini China kwa ibada kumwaga mchezaji huyo. Dayo Yusuf atakuwa hapa na taarifa hizi na zaidi katika michezo. Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Dai Yusuf. Karibu Dai.
Asante sana Zohra. Mshambuliaji wa Real Madrid ambaye pia anachezea Ureno Cristiano Ronaldo amejikuta matatani baada ya uchunguzi kuonyesha kwamba amekuwa akikwepa kulipa kodi. Ronaldo anashutumiwa kukwepa kulipa kiasi cha euro milioni 14.7 alizoficha katika akaunti za kigeni. Mchezaji huyo ambaye ameorodheshwa kama mwanamichezo tajiri zaidi duniani kwa mwaka wa pili mtawalia anakabiliwa na mashtaka manne ya uhalifu wa kifedha dhidi ya hazina kuu ya Uhispania kati ya mwaka 2011 na 14 ya jumla ya dola milioni 16. Inadaiwa nyingi ya pesa hizo alificha ni zile alipata kutoka kwa malipo ya haki za picha na nembo zake. Mwaka uliopita alikusanya malipo ya dola milioni 93. Everton wamekubaliana mkataba wa pauni milioni 30 na Sunderland kumnunua kipa Jordan Pickford. Kipa huyo ambaye amekuwa akichezea nchi yake England katika au kwa wachezaji wasiozidi miaka 21 kabla ya ubingwa wa Ulaya anatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa kiafya kisha kusaini mkataba atakaporejea. Pickford wa miaka 23 sasa atakuwa kipa anayelipwa mshahara mkubwa zaidi nchini Uingereza. Japo alitokea mara 47 na kuokoa magoli mengi zaidi, alishindwa kuikomboa Sunderland kushukishwa daraja. Hii sio habari nzuri sana kwa kipa wa England Joe Hart ambaye amekuwa na matumaini makubwa kwenda Everton akimaliza mkataba wake na Manchester City. Habari nyingine ni kwamba Manchester United wamemkosa Antoine Griezmann baada ya Atletico Madrid kumwongezea mkataba wake hadi mwaka wa 2022. Na mwili wa marehemu Cheick Tiote utawasili nyumbani kwao nchini Ivory Coast siku ya Alhamis wiki hii, ambapo anatarajiwa kupokewa na waliokuwa wachezaji wenzake wa Ivory Coast na shirikisho la soka nchini humo katika hafla ya kutoa rambirambi kwake. Lakini leo kabla ya safari yake kuanza nchini Beijing au mjini Beijing, sala maalum ya wafu imefanywa kwa ajili yake. Tiote amekuwa mchezaji wa Newcastle United na alifariki wiki iliyopita. Cheick Tiote alipata mshtuko wa moyo akiwa mazoezini Beijing. Hii leo wachezaji wenzake kutoka klabu yake huko Beijing Enterprises pamoja na familia walikusanyika na mabalozi katika misa hiyo. Klabu yake ya China imetangaza kwamba kutakuwa na sala maalum na kubwa zaidi nchini humo kabla ya kuanza mechi yao tarehe 24 ambayo itakuwa mechi ya kwanza baada ya kifo chake. Na ni hayo tuliokuwa nayo katika michezo. Kumbuka kesho tutakuwa na habari za kutolewa ratiba ya ligi kuu ya England. Kwako Zuhra.
Shukran sana Dayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tumekuuliza kitu gani kifanyike kuhakikisha usalama wa majengo yetu. Tunaanza naye Western Paul wa Mbeya. Yeye anasema, unamwona hapo, anasema ubora wa vifaa vya ujenzi, wataalam waliobobea na wenye uzoefu. Anasema mamlaka za serikali zisimamie viwango katika ujenzi, ndio njia sahihi ya kudhibiti matukio ya kuporomoka kwa majengo marefu. Morris Lukalia wa Eldama Ravine, Kenya, anasema na walaumu wahusika wote wa ujenzi na wajenzi wenyewe kwa kutumia njia ya mkato kwa majengo duni ambayo yamesababisha hasara na vifo vya mara kwa mara jijini na kwa miji mingine hapo Kenya. Nakbu Pangalas anasema ni kuhakikisha kwamba kila jengo linalojengwa nchini kupata idhini ya serikali na kuwa bega kwa bega ili kuhakikisha ufanisi mkubwa na kulinda usalama wa raia kwenye majengo hayo. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye kuna mashindano hapo Uingereza kidogo ya ajabu, mashindano ya kitanda ya kila mwaka na hufanyika katika soko la kihistoria hapo Uingereza. Kwa mwaka huu limewashirikisha timu 20 nchini kote. Mashindano haya ni mita 20 katika mto Nid. Washindi walivuka kwa dakika 13. Angalia vitanda hivyo. Shughuli.
Uingereza.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi Zuhra Yunus, mlale unono.